Mvua ilianza kunyesha na baada ilivyoanza kunyesha vizuri tu, sasa baadaye ukaja upepo mkali, alafu na mawe yalianguka, mawe mengi sana. Baada ya kuanguka mawe yale, kwa kweli ilitokea upepo wa kuvuma kuelekea kusini. Baadaye upepo ulirudi kutoka kusini ukaenda kaskazini. Huo upepo ndio ulikuja kuezua nyumba. Naomba tu serikali kwa namna yoyote ile ituangalie kwenye jicho la pili. Kwa kweli hali ni ngumu, wengine vyakula hatuna, imevunja hata vitanda vya kulalia, naona yani ilichafua kila kitu.
Kwa jina naitwa Edwin Federico Siwiti. Mimi nimeathirika. Kwa hiyo hapo nachoomba msaada wa serikali. Naomba bati, kuna chakula.
Kwa majina naitwa Robert Katenga, ni afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Momba. Lakini kwa leo nipo kwa mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Momba kwenye maafa ambayo yametokea tarehe 12 na 13 ya 2022 mwezi huu wa 12 katika kata 4, lakini kata tatu ndizo ambazo zimeathirika sana, ambazo ni kata ya Ivuna, Chilulumo, Mkulwe. Kata ya Ivuna ina vijiji viwili ambavyo ni Kalungu na Ivuna yenyewe, lakini Chilulumo ni kata Chilulumo, kijiji cha Chilulumo chenyewe ambayo ina kaya 68 ambazo zimepata uharibifu kwa maana ya hiyo mvua ya upepo iliyonyesha na kuezua baadhi ya bati, lakini pia baadhi ya kuta kubomoka. Kata ya Mkulwe kaya 8 nazo zimepata madhara hayo ya upepo huo, lakini pamoja na taasisi kwa maana ya shule nazo zimepata madhara. Kwa ujumla wote kaya zote ambazo zimeathirika mpaka sasa kwa taarifa tulionayo mkononi ni kaya 134, na jitihada ambazo tumeenda kuzifanya ni kuhamasisha wananchi kwanza kusaidiana wao kwa wao, kwa maana wale ambao wakosa makazi waweze kupata sehemu za kupumzika, lakini wale ambao chakula kimeharibika tuweze kusaidiana. Lakini sambamba na hilo, jitihada za serikali tumezichukua na maagizo tunaenda kuyapokea, na pia tumetoa taarifa kwa ofisi ya Waziri Mkuu.
Kama mwenyekiti wa kamati ya maafa wa wilaya, kwa nafasi yangu kama DC, nimefika hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe kuwapeni pole sana. Niseme poleni. Na Mheshimiwa Rais yuko pamoja na ninyi katika kipindi hiki kigumu. Na baada ya jambo hili kutokea, kama mwenyekiti nikawa nahangaika kufanya mawasiliano kwanza na upande wa serikali juu, lakini na wadau wengine muhimu, akiwemo mpendwa wenu sana, kiongozi wenu na mbunge wenu Condester Sichalwe. Akaniambia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, silali, naendelea kupambana kuona nini kitafanyika, na kitu kinachoniuma sana ni swala la chakula, kwa sababu ninafahamu wilaya yangu ya Momba kama ambavyo mara zote nimekuwa nikipambana na nililazimika kupeleka taarifa serikalini na mkuu wa wilaya ukaniunga mkono kwamba tuna upungufu wa chakula upande wa Momba bondeni, yani kata za Msangano, tarafa ya Msangano na tarafa ya Kamsamba. Hatimaye serikali kupitia wakala wa chakula wakaamua walete chakula cha bei nafuu. Lakini kwa kuwa mheshimiwa mbunge yupo kwenye majukumu mengine, amemtuma katibu wake.
Naitwa Denja Peter Chatila. Poleni sana kwa niaba ya mheshimiwa mbunge. Lakini niseme tu kwamba mkuu wa wilaya tunakushukuru sana, ofisi ya mbunge inakushukuru sana kwa namna ambavyo unashirikiana nayo kwa karibu mno, zikiwa 104, 48 pale Chilulumo, manake ametoa shilingi 480,000, lakini hapa Ivuna kwa uwakilishi kupitia kwenye kijiji cha Kalungu ametoa shilingi 560,000.
Jumla 1,020,000. Kwa tunaweza kuona kwamba ni namna gani alivyoguswa. Licha ya kwamba kuna makanisa yameguswa, yamevunjika, yamesambaratika, lakini akaona atoe angalau tu mkono wa pole kwa kila mwathirika, kwa mwana mwananchi. Lakini sio hivyo tu, akaona ni vyema awasiliane na watu wa NFRA kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kupata chakula cha msaada, mbali na kile chakula cha bei ya chini, chakula cha msaada. Hawawezi kupewa kila kitu, lakini faraja tutawapa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Eva Michael Kwavava, kaimu meneja Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula Kanda ya Songwe. Sisi kama wakala kanda ya Songwe tulipokea maelekezo kutoka kwa afisa mtendaji mkuu kwa kuja kutembelea kata hii ya Ivuna, kwa maana ya tarafa ya Kamsamba, kuja kujionea majanga ambayo yametokea. Lakini tumefika na tumeshirikiana na ofisi ya mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kuona ambacho kimeendelea pamoja na ofisi ya mbunge. Sisi kama wakala tuko tayari kwa maelekezo yote ambayo serikali itatoa ili kwa ajili ya kuja kusaidia wananchi. Lakini kwa sasa wakala uko kwenye kutekeleza uuzaji wa chakula cha bei nafuu. Hii inahusisha wananchi wote, ukiacha hao ambao wamepata majanga ya kuizuliwa nyumba zao. Tulikuja tukafanya tathmini na kuona bei ambazo ziko sokoni, bei za juu, lakini pia upatikanaji wa chakula ni mgumu. Ndipo ilipotulazimu kufungua vituo hivi vya kuuza mahindi kwa bei nafuu. Na kwa halmashauri hii tunauza mahindi 680 kwa kilo ukilinganisha na bei ambazo ziko mtaani, kwa maana ya debe 12,200, lakini bei zile za soko debe kwa halmashauri ya wilaya ya Momba imefika mpaka 20,000 mpaka 25.
Kwa jina naitwa Eric Kasiani Mkamba, ndio diwani wa kata ya Ivuna. Lakini tunashukuru kwa kweli kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sana sana kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, sana kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Condester Michael Sichwale. Ila la msingi tunaloomba kwa kweli, serikali itoe macho kwa haya ambayo imejionea, basi angalau msaada uwe wa haraka na mapema kwa ajili ya kuokoa jamii.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.